Na mtazamaji, ni methali ama usemi ambao unaendana vyema na siku ya leo, siku ya Valentine's, ukipenda siku ya wapendanao. Lakini siku hii je, kweli ni ya wapendanao ama ni siku ya kuonyeshana vijimambo ama pia pengine ni siku tu ya kuzawadiana? Lakini muhimu ni siku ya wewe mwenyewe ujipende. Shukran za dhati kwa kuweza kuamka nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, langu jina ni Kamchemenza. Kama unavyoniona mwenyewe tayari ni shang'ara tayari kwa siku hii ya kujipenda. Wapendanao wapendane, wa kujipenda wajipende. Tuanze kwa taarifa, alafu nitakuwa na mwenye kupisha usukani huu mzima kwa wenzangu wanakudzacha. Moja kwa moja ni kwamba aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 53.4 baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika kwenye sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 588. Mahakama hiyo ya kesi za ufisadi vilevile imemzuia gavana huyo wa zamani wa Kiambu pamoja na washtakiwa wenzake watatu kushikilia afisi yoyote ya umma kwa muda wa miaka 10 ijayo. Maelezo zaidi ni katika kitengo cha Mizani ya Haki.
Akitoa uamuzi huo leo, hakimu mkuu Thomas Nzioki alimwagiza Ferdinand Waititu kulipa shilingi milioni 54 na iwapo atashindwa kufanya hivyo, basi atafungwa gerezani.
I am very specific of Aseka. You pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Waititu alipata pigo jingine baada ya mahakama kuamuru kwamba hawezi kuwania afisi ya umma.
Section 64 states a person who is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer for 10 years after the conviction. So that stands.
Mkewe Susan Wangare ameagizwa kulipa shilingi milioni 1 au afungwe gerezani kwa mwaka mmoja. Hakimu vile vile alimhukumu mkurugenzi wa kampuni ya Testimony Enterprises Charles Chege faini ya lazima ya shilingi milioni 295. Lucas Wahinya ambaye alikuwa mhandisi wa barabara aliyedaiwa kuhusika katika sakata ya zabuni alihukumiwa faini ya shilingi milioni 21.
Pay a mandatory fine in the sum of 20 million. In default, you serve 5 years imprisonment.
Baada ya uamuzi kutolewa, Waititu kupitia wakili wake John Swaka aliomba mahakama kuagiza asindikizwe hospitalini, lakini mahakama ikaagiza swala hilo lishughulikiwe na maafisa wa gereza.
Your Honor, the court can only make an order of exhibits it is seized of. You cannot make an order for a document that was not exhibited before court.
Zabuni inayozungumziwa ilihusu kuboresha kwa barabara za mashinani katika kaunti ya Kiambu wakati wa kipindi cha fedha cha mwaka 2017-2018. Baada ya mahakama kumhukumu aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kwa jina la matani baba yao, sasa atasalia korokoroni kwa muda wa miaka 12 huku mawakili wake wakiapa kukata rufaa.
Na mtazamaji, bila shaka tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo kwa karibu kukujuza ni yepi yatakayokuwa yanatukia kwenye kuta za mahakama. Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto yuko jijini Addis Ababa nchini Ethiopia kuhudhuria kongamano la Muungano wa Bara Afrika kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Bara hili ulioratibiwa kuandaliwa siku ya Jumamosi. Rais Ruto anaungana na waziri mwenye mamlaka makuu na ambaye pia ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi kuunga mkono uwaniaji wa Raila Odinga kwa wadhifa huo.
Ndege iliyombeba Rais William Ruto ilitua jijini Addis Ababa nchini Ethiopia Alhamisi alasiri kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Bara Afrika siku ya Jumamosi. Rais Ruto na mwaniaji Mkenya wa wadhifa wa tume hiyo Raila Odinga wanatarajiwa kutumia fursa ya ziara hiyo vyema kwa kipindi kifupi kilichosalia.
Ziara ya mwisho ya kigeni ya Raila Odinga ya kutafuta uungwaji mkono ilikuwa nchini Burundi mnamo siku ya Jumatano, ambapo alikutana na Rais Evariste Ndayishimiye kabla ya kuelekea jijini Addis Ababa. Ziara ya rais nchini Ethiopia ilitanguliwa na baraza kuu la mawaziri wa mashauri ya kigeni iliyohudhuriwa na waziri mwenye mamlaka makuu na ambaye ni waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi. Mudavadi alitumia fursa hiyo kuendeleza kampeni ya Raila Odinga.
He has campaigned very extensively on the African continent. President Ruto has given him all the support. He has gotten all the support and encouragement from the President of Kenya. I have played my role as Minister for Foreign Affairs as well. Our ambassadors have played their role, including the ambassador here, and we believe we have canvassed effectively to give victory to Raila Odinga.
Raila atamenyana katika kinyang'anyiro hicho na Mohamud Ali Yusuf wa Djibouti pamoja na Richard Randriamandrato kutoka kisiwa cha Madagascar.
Na turudi humu nchini ambapo wadau katika sekta ya vyombo vya habari wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na usambazaji wa taarifa potovu kuhusu mabadiliko ya hali ya anga, wakisema hii inachangiwa na ukosefu wa mafunzo maalum kuhusu sayansi ya hali ya anga miongoni mwa wanahabari. Wadau wanahusisha hali hii ya kuwa ya kutamausha na uwasilishaji wa taarifa zisizo za ukweli au ufafanuzi kupita kiasi masuala mazito yanayofungamana na mazingira. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya redio ulimwenguni, katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani alisisitiza haja ya utekelezaji mipango maalum ya mafunzo ili kuwapa wanahabari maarifa ya jinsi ya kuandika taarifa sahihi kuhusu tabia nchi.
Redio ambayo ilivumbuliwa mwanzoni mwa karne ya 19 ni mojawapo ya vyombo msingi na muhimu vya mawasiliano. Upatikanaji wake na uwezo wa kutangaza katika lugha za kienyeji huifanya redio kuwa jukwaa muhimu la kuongeza ufahamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, wadau katika vyombo vya habari wanasema licha ya redio kufikia wengi, wakati mwingine haitumiki kikamilifu kutatua changamoto za mazingira.
We have quickly moved with technology. We have tried to reduce the power of research and rarely, rarely the call to action, the strategic and deliberate mobilization of people to conserve the environment.
My name is Catherine Donye, always glad to host you on this show that has been your companion every evening for decades now.
Changamoto kubwa katika kuwasilisha taarifa za mabadiliko ya tabia nchi ni usambazaji wa habari potovu. Ili kushughulikia matatizo hayo, vyombo vya habari vimehimizwa kuanzisha miradi ya mafunzo maalum kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
There could be a few who already have the capacity. But every time we are getting new people, new entrants, we must invest in this area. So that when they talk about soil erosion, they talk about bad fertilizer, which is spoiling our soil. They have knowledge.
Na ikizingatiwa kuwa inafikia wengi, kumekuwa na wito wa ufuatiliaji na udhibiti wa masafa ya redio ili kuhakikisha yanatumika kuelimisha, kuunganisha na kutoa habari sahihi badala ya kugawanya na kupotosha.
Radio should be used for the public good, not for advancing personal, political, or commercial interests at the expense of truth and national unity. Inasmuch as we uphold freedom of expression, we must ensure responsible broadcasting, particularly on sensitive issues such as climate change, governance, and public policy.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni redio na mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, tusalie kwenye muktadha huo huo wa kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni ambapo mito ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ilipewa kipaumbele wakati wa sherehe ya mwaka huu ya siku ya redio ulimwenguni katika shirika la utangazaji la KBC chini ya uongozi wa mkurugenzi mkuu Agnes Kalekye. Vituo 13 vya redio vya shirika hili vilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hii ambayo kauli mbiu yake ilikuwa redio na mabadiliko ya hali ya anga.
Mbwembwe na nderemo zilisheheni shughuli za wiki nzima katika shirika la KBC zikifika kileleni leo kwa sherehe babu kubwa ya kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni. Wasimamizi na wafanyikazi wa shirika la KBC wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Agnes Kalekye walichukua fursa hiyo ya kipekee kuelezea jukumu muhimu la redio katika kuendeleza mazungumzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hafla hiyo ilitoa jukwaa la majadiliano yanayowiana na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu, redio na mabadiliko ya tabia nchi.
Let's commit to using our platform to make real change, to address the effects of climate change. One broadcast, one story at a time.
Other than just selling land, other than just building houses, embrace environmental conservation. Plant trees in those estates.
Tuendelee kuhamasisha watu. Niamini kuwaonyesha mwelekeo namna ya kuweka mazingira yetu sawa. Kama shirika la wanyama wa pori, mwaka jana peke yake tumeotesha miti ama tumepanda miti, we have planted trees, 22.5 million trees.
Lakini sherehe hizo hazikuandaliwa katika makao makuu pekee ya shirika hili. Huko Kawangware, Dagoretti Kaskazini, mashabiki wa redio walipata fursa ya kutangamana na watangazaji ambao kwa kawaida huwa wanawasikia tu hewani. Wakati wa ziara hiyo ya kukutana na mashabiki, kulikuwa na mashindano ya sakata densi hadi utoaji wa zawadi, wasikilizaji nao wakipata nafasi ya kueleza maoni yao kuhusu mpangilio wa vipindi KBC.
Our core mandate is to inform, entertain and educate. Of course, the only way we can do this is emotionally connecting with them, coming on ground, have such activities, again, connecting communities.
Watangazaji ambao nimekutana nao wajaribu pia kusikiza maoni ya wananchi kiasi. Wakati wananchi wanashauriana nao, pia wanawapea wakati ili wasiti kuimarika kabisa.
So ningependa tu tukifungulia tu kwa wakati kuna ball, KBC kwetu inatangaza hizo balls zote, ifuatililie zote.
Katika tawi la shirika la KBC mjini Mombasa, wafanyikazi pia waliadhimisha siku hiyo kwa namna ya kipekee. Afisa mkuu wa utumishi wa umma Kenneth Mbani aligusia safari ya shirika la KBC kutoka awali ilipojulikana kama Sauti ya Kenya hadi sasa ambapo ina vituo 13 vya redio, akibaini manufaa ambazo redio inaendelea kuleta kwa wananchi.
Ikiwa bado mambo yanafanywa kizamani na mpaka sasa mambo yamekuwa digital na redio bado inaendelea. Umuhimu tu wa redio na umuhimu wa kuambizana kupitia redio.
Tuachane na hayo, tuangazie haya ya wahadhiri wa vyuo vikuu ambao wamemulikwa kwa madai ya kuwa sababu kuu ya ongezeko la visa vya uraibu wa mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa vyuo hivyo humu nchini. Takwimu zilizotolewa hapo jana na Halmashauri ya Kitaifa ya Kukabiliana na Uraibu wa Pombe na Dawa za Kulevya NACADA zilifichua kuwa takriban nusu ya wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini wametumia angalau aina moja ya mihadarati maishani mwao, huku pombe, sigara na shisha zikitajwa kuwa zinazoweza kupatikana kwa urahisi zaidi. Mwanahabari wetu Joseph Wahungu na kina cha taarifa hii.
Leo kuhusu hali ya matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini mwaka 2024 ilithibitisha kwamba takribani asilimia 26.6 ya wanafunzi wamehusika katika uraibu wa dawa za kulevya.
If we look at the ability, the people who are using at least one drug, either you are smoking, you are using cannabis, you are using heroin, whatever, we find that 26.6% are doing that. This is nearly 30%, a third, 1 out of 3 students, or maybe 1 out of 4 students Are actually using one drug or the other.
Takwimu zilizotolewa na mkurugenzi wa kitengo cha utafiti, viwango na leseni katika halmashauri ya NACADA John Muteti zilionyesha ueneaji mkubwa wa matumizi ya pombe, huku asilimia 87.3 ya wanafunzi vyuoni wakiripotiwa kuwa waraibu wa pombe, kiwango kinachofuatiwa na uvutaji sigara kwa asilimia 64.4, huku waraibu wa shisha wakiwa asilimia 41.2. Utafiti uliofanywa katika vyuo vikuu 17 ambao ulihusisha wanafunzi 15,000 ulitambua ushawishi wa rika kuwa kichochezi kikuu cha uraibu wa mihadarati.
I think I was a little surprised because these are the people that we as managers of the university are entrusting to our students. And so I already wrote a few interventions that we are going to initiate already.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alionya dhidi ya kuwadhalilisha wanafunzi waraibu.
The idea that you expel a student because they are addicted may have to be revisited. Yeah, because I have now grown up and I've been told that addiction is a disease like any other disease. Instead of expelling them, you have to find ways of making sure that they are treated.
We want to enhance the capability of the anti-narcotics drugs unit to the levels of the anti-terror police unit, because we believe that some of the proceeds from these drugs also go to finance terrorism.
Huku vita dhidi ya mihadarati vikiimarishwa nchini, serikali sasa imeapa kuandama na kuwakabili vikali wanaowalenga na kuwauzia wanafunzi wa vyuo vikuu mihadarati, wakati pia ikivishinikiza vyuo vikuu kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi walioathirika.
Kwenye safu ya biashara ni kwamba benki za humu nchini zimeshauriwa kutumia data kutoka mashirika ya ufuatiliaji malipo ya mikopo pamoja na teknolojia ya kidijitali ikiwemo akili mnemba ili kutathmini uwezo wa wateja wa kulipa mikopo. Mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Rais kuhusu masuala ya uchumi David Ndii anasema benki zinaweza kutumia takwimu za mashirika hayo ambayo yana taarifa za kuaminika kuhusu mikopo ya wateja mahususi na uwezo wao wa kulipa mikopo hiyo kufanya maamuzi ya busara. Taarifa hii na nyingine zaidi ni kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara.
Utafiti wa Benki Kuu ya Kenya umefichua kwamba hatua ya benki za humu nchini ya kuwekea wateja viwango mbalimbali vya riba ya mikopo imepunguza kiwango cha mikopo inayochukuliwa, hali ambayo imechangia ongezeko la wateja ambao hawalipi mikopo. Mpango huo unahusisha utoaji mikopo kwa kuzingatia uwezo wa mteja wa kulipa. Hata hivyo, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Rais kuhusu masuala ya uchumi David Ndii anasema taasisi za kifedha humu nchini zinapaswa kutumia mifumo iliyopo ya kutathmini ulipaji wa mikopo miongoni mwa wateja ili kufanya maamuzi yafaayo na kuratibu viwango vya riba.
They are unable to is because pricing risk correctly requires a lot of information they don't have. However, our banks could do more, and I think that is what this forum was about, to use external information that is now available and tools that digital technology offers. AI is a big player in this space because it helps you to model information that's publicly available, as well as information that is gathered by credit bureaus and stuff like that.
Kwingineko, wadau wa masoko ya mtaji wanashirikiana na wabuni sera na sekta ya kibinafsi kwa lengo la kupanua wigo wa uwekezaji na kuongeza bidhaa zinazouzwa kwenye masoko hayo ili kujumuisha biashara ya vitu vya thamani, bidhaa za kawi na zile za kilimo kama vile majani chai, kahawa na mahindi. Mwenyekiti wa soko la hisa la Nairobi anasema hatua hiyo itachagiza shughuli za biashara kwenye soko hilo na kuhakikisha wawekezaji hasa wale wa rejareja wanavuna pantosha.
This conference will spark new ideas, foster impactful collaborations, and inspire actionable solutions that will accelerate the growth of these markets. Moreover, I believe that these discussions and engagement in this conference will chart a clear roadmap of addressing legacy challenges such as market liquidity, regulatory frameworks, and investor education critical to the accelerated development of these markets.
Mwishowe, wakulima wa miwa watalipwa shilingi 300 zaidi kwa kila tani ya zao hilo kufuatia uamuzi wa serikali wa kuongeza bei hadi shilingi 5300 kwa tani ya miwa. Katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Kiprono Rono amesema uamuzi huo uliafikiwa wakati wa mkutano wa kamati ya muda ya uratibu wa bei ya miwa na unaambatana na uchanganuzi wa hali ya kibiashara iliyoko kwa sasa. Kamati hiyo inatarajiwa kukutana tena mwezi Mei kukadiria bei ya miwa.
Michezoni ni kuwa timu ya taifa ya soka ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 Rising Stars imejumuishwa kundini cha ambako watachuana na Senegal miongoni mwa timu nyingine kwenye mashindano ya CAF ya kuwania kombe la wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 20 barani Afrika ambayo yataandaliwa baina ya tarehe 26 Aprili na tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu nchini Cote d'Ivoire. Timu ya Rising Stars ambayo itashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano hayo itachuana na mabingwa watetezi Senegal, Zambia na Sierra Leone kundini cha kufuatia draw iliyofanywa hapo jana jijini Cairo, Misri. Nigeria iliyomaliza ya tatu kwenye makala yaliyopita ilijumuishwa kundini ba pamoja na Misri, Afrika Kusini na Morocco. Tanzania iko kundini A pamoja na wenyeji Cote d'Ivoire, DRC Congo na Ghana. Timu ya tano katika kundi hilo litakalotoka ama litatoka kanda ya UNIFFA, lakini bado haijajulikana kufuatia kupigwa marufuku kwa Kongo na shirikisho la soka duniani FIFA. Timu ya Rising Stars ilifuzu kwa mashindano ya CAF ya kuwania kombe la wachezaji wenye umri wa miaka 20 ilipomaliza ya pili kwenye mechi za kufuzu za kanda ya CECAFA zilizochezwa ama zilizoshindwa na Tanzania. Na mtazamaji, dakika moja imekatika ndani ya saa 1 asubuhi hii ya leo. Hapo ndipo napotia kikomo kwenye taarifa tulizokuandalia asubuhi hii ya leo. Langu jina ni Kamchemenza. Kwa sasa napisha usukani huu kwa wenzangu Rashid Mwamkondo na Nancy Onyancha, lakini nikikuaga ningependa kukutakia siku njema ya wapendanao. Tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo. Masalam.